Ni siku nzuri sana kwa sababu tumekutana na rais wa shirikisho la wasanii Tanzania. Heshima yako.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
Kwema.
Baridi.
Mama anaupiga mwingi.
Mama anaupiga mno. Amepitiliza. Yaani kama Dinho hivi au kocha. Anaingiza, anatoa, anampa. Unaona hapa kampa Majaliwa, Majaliwa kampa Dr. Basi, Dr. Basi kampa. Yaani wanapeana, yani draft ile ya Kibrazili. Mama unaupiga mwingi sana.
Ni mwaka mmoja sasa, tuna lipi la kumwambia?
Mama tunakushukuru. Tunakushukuru kwa hii Music Arena ambayo inajengwa Dodoma au Sports Arena ambayo inajengwa Dodoma, lakini pia tunaomba ijengwe nyingine Dar es Salaam. Lakini pia tunakushukuru kwa bima za wanamuziki na wasanii. Baada ya kulipa milioni 2-3 NHIF wanalipa 100,000 kwa mwaka mzima. Mama tunakushukuru pia kwa namna ambavyo sheria za hakimiliki zimebadilishwa, zilikuwa za kinyonge sana, lakini sasa sheria zimekuwa kali. Mama tunakushukuru pia kwa kuondoa tozo za kwenye YouTube account kwa watu wanaofanya sanaa. Mama anaupiga mwingi. Mama tunakushukuru kwa mfuko wa sanaa ambao umeanzishwa, ambapo wanamuziki hawa watakuwa wanakopa kwa riba ndogo sana, alafu wanafanya kazi zao bila masharti magumu. Mama unaupiga mwingi sana. Mama tunakushukuru kwa nyumba, mradi wa nyumba Kigamboni ule ambao wanamuziki watakuwa wanakopa nyumba, wanalipa ndani ya miaka 10, 15, laki mbili mbili kila mwezi, akiwa tayari anaishi ndani ya nyumba yake. Asante sana mama, kazi kubwa sana. Shirikisho la muziki tunakupongeza mama.
Hii imekuja ni kipindi ambacho wasanii wamekuwa na mwitikio mkubwa sana na muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Arena, biashara kama hiyo ya kwamba wasanii watakuwa na uwezo wa kukopa nyumba na kulipa kidogo kidogo. Wewe kama rais, ni kitu gani hasa ambacho unacho cha kuambia wasanii na wadau wa sanaa?
Kwanza wadau wa sanaa na wasanii wajiunge na vyama vyao. Unajua muda mwingine maamuzi yanafanyika alafu wanashtuka yamefanyikaje, kumbe hawapo kwenye vyama. Mmoja juzi amelalamika, anasema anaishangaa serikali kwa kuteua watu sijui nini. Yule mtu Steve Nyerere ameteuliwa na shirikisho, hajateuliwa na serikali. Sasa ni mtu ambaye hajui kama kuna mfumo wa vyama na shirikisho. Kwa wajiunge na vyama vyao, wawe wanachama wa vyama vyao, walipe ada kwenye vyama vyao, wachaguane kwenye vyama vyao, watapata nafasi ya kuingia kwenye shirikisho la muziki. Otherwise kama waingii kwenye mfumo watabaki kuwa nje tu na kulalamika.
Malalamiko yamekuwa ni makubwa sana na nimeona kwenye barua zote ambazo mmekuwa mkiziandika kitu ambacho mnasisitiza ni hicho, wasanii kujisajili kwenye vyama vyao. Mwitikio umekuwa ni mdogo kiasi hicho mpaka inapelekea maamuzi yanafanyika na wengine hawafahamu.
Jana nimeona kundi la wasanii kama 200 wa Bongo Flava wanataka kujiunga na chama chao. Mwitikio ni mkubwa. Steve amesaidia kuamsha kabisa, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wakiitwa kwenye vyama hawatokei. Kwa ninachoweza kusema tu kwamba tuendelee kufanya kazi. Steve ni mtu sahihi, ni mtu bora, anaweza kuunganisha watu wa mpira, watu wa muziki, watu wa dansi, yuko everywhere. Leo amesimamisha, anaunganisha walemavu. Ni mtu mwenye kipaji chake, tusimuonee wivu. Hasemi ya kwake, anasema ya kwetu tunayompa. Steve ana katibu mkuu imara anaitwa Fidq. Kwa hawezi kusema ya kwake. Na mimi kama rais wa shirikisho la muziki, vitu vitaenda.
Malalamiko yamekuwa ni makubwa sana kwa kusema kwamba pengine kuteuliwa kwa Steve sio mtu sahihi. Kwa nini iwe Steve peke yake na hapa katikati amefanyika uchaguzi wa watu wengine na hakukuwa na hayo malalamiko?
Nachosema, wanaosema asiwe Steve awe nani sasa? Watuletee mapendekezo, tutayatafakari. Yaani unajua mtu asiongee tu. Kwa nini anasema sio Steve? Kama Steve yuko tayari kufanya mipango, shirikisho tukafanya mkutano wa siku 3, wanamuziki zaidi ya 1000 na waandishi wa habari, tukakaa mahali, tukalala mahali kwa siku 5, tumekaa siku 3 nzima tunajadili mambo ya tasnia. Ana uwezo wa kufanya kazi hiyo. Wamlete mwingine anayeweza, anayefikiri, watuletee na aseme atafanyeje. Steve ameshasema atafanyeje.
Watu wamemfahamu Steve zaidi kwenye upande wa movies na wakasema kwamba Steve kwenye upande wa movie ameshindwa kuwapambania watu wakasimama, ataweza kweli kwenye muziki?
Steve hajawahi kuwa kiongozi wa movie. Kiongozi wa movie aliyopita alikuwa Mwakifwamba, wa sasa anaitwa Mjata. Steve hajawahi kupewa hiyo nafasi. Madam watu wa filamu wameshindwa kumtumia Steve, sisi tunaona sehemu anayotufaa Steve.
Pengine mchakato ulikuwaje wa kumchagua Steve, kwamba alileta mapendekezo na mkaona anafaa, ama kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa selected alafu ndio Steve akapata nafasi?
Bodi ilikaa ilijadili watu mbalimbali, ikaona Steve anafaa.
Sasa kama bodi tumejipanga na nimeona tayari mmetangaza tarehe ambayo mtakutana na wasanii na wadau wengi.
Waweze kuleta maoni yao ambao nao tutafikiria. Hicho kikao cha Jumatatu sio cha maamuzi. Kwa katiba yetu kikao cha maamuzi ni mkutano mkuu au bodi. Kile ni kwa ajili ya kupokea maoni, waje watoe nyongo zao, waseme tutazichukua kama zilivyo, tutazipeleka na tutazifanyia kazi.
Itakuwaje kama sasa tutashindwa kufikia mwafaka kwenye hiyo siku ya Jumatatu?
Hii nchi ni nchi ambayo inaongozwa kwa maongezi. Tutazungumza, mwafaka upo, wataielewa nia, watafafanuliwa, na sisi pia tutajaribu kuwaelewa na wao. Asante.
Lakini kwa hichi ambacho kinachoendelea, wewe kama rais, na nimeona watu wamekuwa sasa wakinyosha vidole moja kwa moja kwa rais, kwa katibu, wakisema pengine hata nyinyi sasa imani yao imekuwa ni ndogo kwenyu ninyi kwa kuendelea kuwaongoza.
Wanalalamika kimchongo mchongo, waingie ndani wacheze mpira, na sisi tunawakaribisha. Nafasi ziko nyingi, sio hiyo ya Steve tu kabisa.
Pengine kwa muda mrefu sasa mmekuwa mkisimama nyinyi wenyewe, na sasa hivi mmeona mwitikio sasa ndio umeendelea kuwa mkubwa, watu wakihamasika sasa kuona mbona ili kama shirikisho letu haliendi vile ambavyo tunataka. Nyinyi mtajiandaa kweli kwa pressure ambayo watu wamekuja nayo?
Ndio maana tumeaminiwa kuwa viongozi na tumechaguliwa kabisa kikatiba. Kwa hiyo hata kwenye nchi yoyote ukienda Ukraine, rais wa Ukraine alikuwa mtu wa comedy, anaongoza sasa hivi watu wa muziki, anaongoza watu wa dansi, anaongoza watu wa makanisani, wa misikitini. Kwa hiyo it is nonsense kusema mtu wa movie hawezi kuongoza huku. Sio point.
Watu wanajiuliza kwamba tulikosa kabisa kweli wakongwe wa muziki huu wa Bongo Flava.
Sheria haisemi lazima awe mwanamuziki. Japo Steve ni mwanamuziki, sio lazima. Ukiwa msemaji wa TANESCO huyu lazima uwe fundi umeme. Sawa? Ila lazima ujue tukufanua. Haji Manara hajawahi kuchezea Yanga, lakini msemaji wa Yanga, ila babake amewahi kuchezea Yanga. Haji anaujua mpira kupitia kutazama, kujifunza kwa mzazi, nyumba 1 2 3. Ambayo hiyo nafasi pia Steve unayo, ana haki kama Mtanzania mwingine. Tusimbague Steve. Ni ubaguzi wa rangi.
Rais, wewe muziki kidogo unaufahamu.
Mimi ni mwanamuziki sahihi kabisa.
Ndio. Sasa watu walikuwa wanajaribu kushare baadhi ya video ambazo Steve alikuwa yuko kwenye stage anaimba live band na nini, huku wakicheka wanasema bwana, hebu angalia hichi ambacho anakiimba Steve.
Steve anapoimba anaunganisha muziki na comedy. Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza akakosea makusudi ili watu wacheke. Sasa watu wajui pia hiyo nao ni art. Sawa? Lakini mimi nikiwa naimba sitakiwi nitoke kwenye note kwa sababu ni mwanamuziki.
Ushawishi ambao yuko nao Steve Nyerere, watu wanasema pengine ni ushawishi ambao hauhusiani kabisa na muziki. Kweli ataweza kuwashawishi watu wengine kusimamia kwenye sekta hii ya muziki?
Hapa namuona Gigi Mane, namuona Shilole, nawaona Twanga Pepeta. Pana wanamuziki zaidi ya 70 hapo wamekuja kwenye shughuli ya Steve. Wewe unafikiri hana ushawishi kwa hao watu? Na watu zaidi ya 70 wanamuziki wamekuja leo kwenye shughuli yake hapa.
Kama tayari ameshaanza kupingwa na baadhi ya watu, kama akipitishwa tayari.
Wapinzani wapo kila sehemu. Hata shetani aliamua kumpinga Mungu, lakini pia hata rais wa nchi anapingwa na vyama vya upinzani. Kwa hiyo lazima wawepo ili waongeze chachu ya ushindi.
Okay.
Nia ni kujenga nyumba moja, waje tujenge nyumba moja. Maoni yao tutayasikiliza na tunawaheshimu sana.
Tuongelee kuhusiana na sekta ya muziki, jinsi ambavyo imekuwa sasa hivi. Kwa upande wako, ulishawahi kufikiria pengine tutafikia hapa ambapo tuko sasa hivi?
Tulitamani sana hapa pafike, ndio tukaamua kumteua Steve. Na Steve ametusaidia kutimiza lengo.
Ni Steve peke yake ndio, Steve bado ana muda mchache sana.
Ametusaidia naye sehemu ya, kwa sababu wanapompiga Steve wanalijua shirikisho, wanavijua vyama, wanajiunga. It is positive. Mimi sichukulii negative. Na tunawapenda sana wote.
Sawa. Tuongelee pia kuhusiana na hii arena ambayo inaenda kujengwa. Pengine utaratibu wake unahisi utakuwa vipi kwenye mchakato wa kuanza kujenga, ama hujapata kufahamu mpaka sasa hivi?
Mchakato wa serikali lazima tenda itatangazwa, watu wataomba, watasimamia ujenzi, mambo ya BOQ, mambo ya nini. Kwa hiyo ni utaratibu wa serikali. Sisi tunasubiri tukabidhiwe mzigo ule. Mama asante sana mama, unaupiga mwingi.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana. Shukrani sana.